Day. Young Africans dhidi ya Belouizdad kwa Benjamin Mkapa tarehe 24 saa 1 kamili. Ni mwendo wa mabridge. Kama hajapaka kichwani, paka kwenye ndevu. Kama sio kwenye ndevu hata kwenye masharubu humu.
Yani unajua kwanza leo umenifungulia hicho kitu. Nilikuwa nawaza nywele zangu hizi bleach ya kichwa kizima, sintafilisika mie mchome. Wa ni bleach ya gharama kweli kweli ile ya Pacome nyeupe. Bleach nyeupe ina gharama mno. Kwa nilikuwa nawaza Yanga kutuamuru tufanye hilo, sio mbaya.
Kuna unayo tunakupiga bleach.
Si siku yao. Kwa mtumia bleach za kwenye ndevu. Unapaka hata kwenye ndevu, hata kwenye sharubu hapa. Unaenda unajua, sikiza nikwambie kitu. Ukienda kwenye nyumba ya mtu ukutana kuna sheria, vua viatu mlangoni.
Vua.
Unavua, si umeenda kwenye nyumba yake. Kwa kuwa Yanga wameweka hiyo nani hapa Pacome Day kwamba watu mpake vibrichi hata kwenye ndevu. Mimi nitapaka kwa sababu kwenye ndevu Ally Kamwe kwa tuambia watu kama sisi wa Mongoli. Kwa hiyo
Aliambia tu kama nani?
wa Mongoli tutapaka vibrichi kwenye ndevu, tunaingia uwanjani kufuata burudani. Kwa kweli
Anakuambia kwanza hapo nikuendelee. Pacome anakuambia kitaalam zaidi. Unaitikia hivyo.
Pacome kitaalam zaidi.
Kitaalam zaidi.
Okay. Pacome kitaalam zaidi. Wewe hatari. Hiyo siku mimi sitamani kuikosa. Itakuwa ni siku yenye historia kubwa kwa sababu zile timu mbili zote zinahitaji hiyo alama tatu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi dume.
Siku tutakuwa bize, tunaweka heka.
Mechi dume kweli kweli. Katika mechi ambayo Allah atupe uzima na uhai tukaishuhudie hiyo mechi. Itakuwa ni mechi muhimu sana. Huenda kuliko zote Yanga alizocheza. Kwa hiyo kwa squad ya wananchi, kwa morali walionayo, kwa aina ya uongozi walionao, kwa aina ya msemaji, naamini Boss Daddy Ally Kamwe mimi namkubali vibaya mno.
Mkubali.
Ni mtu anaongea fact. Afu ni msemaji ambaye haringi. Ana hela afu havimbi. Nisikize nikwambie, unajua Ally Kamwe angalia hata anavyoishi na mashabiki zake. Friendly kama marafiki. Yaani yule bwana mdogo ni kijana afu havimbi. Ushanielewa? Ya, kwa hiyo kupitia yule bwana mdogo naamini kila kitu kinawezekana. Mimi Ally Kamwe namkubali, hata ukisikiza speech zake hana matusi, hana kumdharau mtu, hana hata anavyocheza na timu ndogo. Utamsikia kila timu ipo kwenye ligi, ina upinzani, tutapambana na nini.
Ahmed Ali.
Utasikia katimu kadogo. Hapo ndo anaizungumzia Azam sasa. Sasa ndio unakaa chini unajiuliza, huyu msemaji anamzungumzia Maji Maji ya Songea au Azam? Tukiingia sasa uwanjani, hiyo timu inayosemwa ni kubwa inakuwa ndogo, ile timu ilikuwa inasemwa ndogo inakuwa kubwa. Kulaleki. Simba tunashikilia moyo hivi. Prince Dube anagongesha miamba. Afu ndo kanaambiwa ni katimu kadogo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, naweza nikasema kwa Ally Kamwe huwezi kukutana navyo, dharau kama hizo huwezi kukutana nazo. Na ndio maana nasema yule mwamba mpira anaujua na mpira ameusomea na ni kweli kabisa ana cheti cha ukocha chenye grade A.
Tarehe 24 Young African dhidi ya Belouizdad. Kwako utakuwa mchezo wa aina gani? Kwa sababu ukiangalia kundi lao bado ni gumu na kila mtu anahitaji alama.
Kwa Yanga kama mashabiki watajaza uwanja
Kiingilio 5,000.
kama bure. Wewe unaenda kumuona Pacome kwa 5,000. Key Master Mr Afcon kwa 5,000, Djigui Diarra kwa 5,000. Msipoenda wananchi nitawadharau vibaya mno. Msipojaza uwanja nitawadharau. Vingilio
Wewe utakuwepo siku.
mimi labda nife. Niko hai. Nikose hiyo burudani. Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuna raha ya kuangalia mpira live. Mwanangu, kuna baadhi ya matukio kwenye TV hamuyaoni.
Kuna reprise.
Zile replay hazionyeshi matukio yote. Replay zinaonyesha matukio muhimu unapokuwa uwanjani live. Yaani kuna raha, kuna baadhi ya matukio. Wewe fikiria anampiga mtu tobo, unamuona live amekula tobo. Pacome amechukua, amedribble, amefanya hiki, ametia msumari, afu unashangilia. Sasa kinachonivutia zaidi kwenda uwanjani, wa kwenye TV wanakuona wewe unashangilia.
Kwa shida yako uonekana.
Cha kwanza unaonekana, ukienda mechi za Yanga unaonekana. We nini babu, wale jamaa wana roho mbaya. Mechi za Simba za kesha dakika 90, kuna mashabiki wa nani wa Yanga wako uwanjani na hawaoneshwi.
Kwa shida yako kaonekana.
Kwanza ukionekana kwenye game ya Yanga umeonekana Afrika.
Mchome mchome na kusikia wenzako.
Hakuna shabiki wa Simba anaendaga mechi za Yanga aonekane Azam TV.
Kuna yule naona.
Wote wanaoenda, yani
Simba anacheza uwanja Mkapa, Yanga anacheza Chamazi. Wapi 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 wapi?
Yaani kwa Mkapa Simba, Chamazi Yanga. Naenda Yanga.
Chamazi ni mbali.
Amna, Yanga akiwa anacheza Chamazi sio mbali. Kuna timu zikicheza Chamazi inakuwa mbali. Yanga anacheza Chamazi iwe mbali, Yanga anaujazaga ule uwanja mara kibao. Angalia Simba tukicheza magepo yanayopatikana. Kwa burudani, kama unaifuata burudani sio mbaya. Watu wanatoka dawa wanafuata mademu Mwanza wanaifuata burudani.
Uache Simba yako uende kwa.
Mi Simba jamaa, huyo niwaambie kitu kimoja. Simba mi sio ya kwangu.
Simba ina wenyewe.
Simba ina wenyewe.
Wewe ni shabiki.
Mimi ni shabiki tu, silipi mshahara mchezaji, sitoi posho wala hela ya kula. Unaelewa? Mimi naichangia timu kwa kununua jezi na viingilio. Sasa hivi nishasusa kwenda uwanjani. Simba ni ya Try Again, Mona Mangungu na viongozi. Wale ndio wanapanga kila kitu. Wewe shabiki unasemaje Simba ni yako? Unamlipa mtu mshahara? Usituchanganye.
Maliza na hili. Kwa hiyo siku tunakuwa unakuwa na bleach zako.
Yaani kama ratiba zangu na taongea na matajiri zangu.
Lakini mzee wa maokoto.
Mzee wa maokoto, na mzee Maokoto asimamia bridge. Akiamua nipake kwenye ndevu tapaka mzee wa maokoto. Ukiamua nipake kichwani napaka bleach. Tajiri mzee wa maokoto, kijana wako nataka bleach.
Umepoa.
Kijana nataka nipoe Pacome Day. Nataka bleach. Maokoto najua interview hii utaiona. Nataka bleach niende kama Pacome Zouzoua. Mwanangu, hamna kitu kizuri kwenye maisha kama kuambia wewe ni mshabiki wa Yanga. Amazing sana.
Unajisikia raha.
Sana, yani mfano kama vile wewe uambie wewe demu wake Bakhresa, wewe utatu
Mchome, uliwahi kuvaa jezi ya Yanga?
Mimi Yanga bana, ngoja niwaambieni ukweli. Mi Yanga naipenda. Yanga ni timu ya kila mtu. Yanga wako fair. Lakini mimi moyoni mwangu mimi ni Simba. Sasa kuiacha asili yangu kwenda mtu mwingine ni kazi. Hizi timu bwana huwezi yaani mapenzi yako ndani tu automatic. Ila mi Yanga naipenda sana kwa sababu inafanya vizuri, kama nilivyokuambia, ina piskali na ndio vitu vyetu vijana. Ukikaa na mashabiki zao una enjoy. Yaani mwanangu Jones, kwa mfano nakupa. Yaani unaweza ukaona labda mechi imeisha, mnaenda bar. Labda mmekaa bar. Mchome unakunywa nini? Mimi sinywi, nataka kuku, anakuja kuku mzima. Mchome unataka nini? Nataka soda. Pumba, mpe kreti.
Panipo vitu Simba vipi?
Una nani? Subutu. Kwangu pakavu kule kunaitwa. Kwa hiyo bana, sikufichi. Mechi za Yanga kuna raha kubwa sana ukienda kuzitazama. Hata nyie mnaona waandishi wa habari mnavyoklimiwa eh. Hata mkiwa mna mmoja alikaa mwe unaweza kata ukamshika bega eh. Kijana hana shida. Yuko humble sana ule mshikaji.
Kwani Ahmed Ally yeye hayupo Simba?
Wewe jamaa amekaza sana. Mimi naweza nikasema, naweza nikatoa hata labda milioni shabiki wa Yanga mwenye picha na msemaji wa Simba akiwa amevaa jezi ya Yanga aijitoe.
Mbona wapi?
Ajitokeze aje achukue milioni. Shabiki wa Yanga mwenye jezi aliyepiga picha na msemaji wa Simba. Lakini ukitafuta hizo za wachezaji mashabiki wa Simba wapiga picha na Ally Kamwe utazikuta hivi. Hata mwenye ninayo. Mwenye ninayo, sasa unataka nini? Na wako wengi wenye hizo picha kwa sababu yaani upendo tu, upendo ufundishwe automatic.
Nini kifanyike labda?
Kuna watu wananata, wanajiona pale ndo washamaliza maisha. Lakini sisi wote ni wamoja na tukifa mbele ya Mungu tunahukumiwa sawa.
Lakini ana hela.
Ana hela eh? Hey, ana hela, si ana Medali Motors.
Walijigaza.
Tajiri yule, msemaji wetu tajiri. Unajua ana hela, Medali ana hela eh. Soti ya maji, tia maji. Ana hela.
Ali kama
Ana hela pia. Unajua huwezi kuwa msemaji wa hivi vilabu viwili kwa kosa hela. Alikaa mwenyewe tunamuona ana mnyama yule. Haria.
Ahmed Ally tukosa tu ofisi tu basi.
Amekosa?
Ofisi yake tu basi.
Ahmed Ally. Na ofisi. Sasa nayo Medali Motors. Sasa kwani ile ni ofisi ya nani? Au unataka klabu imtengezee ofisi?
Kama
Nakuuliza nawe mwandishi, hivi ushakumwonaga siku moja Ally Kamwe ameamka anaenda kwenye vijio vya kahawa kunywa kahawa?
Huu ni taratibu ofisi wao.
So utaratibu wa ofisi, yule anaamka anaenda ofisini. Ana ofisi yake na picha yake. Sisi msemaji ofisi yake ni Medali Motors.
Ofisi zingine azifanyia kwenye simu.
Mimi nikushukuru sana Mchome.
Msemaji, jenga ofisi.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.